Tujipange katika hii dirisha dogo hapa, kuna siku 10 leo tarehe 10, tarehe 9 leo.
Ndio.
Kuna siku 21, tutafute wachezaji. Kinachoitesa Simba wachezaji wa kukaa na mpira hamna. Yaani tutafute wachezaji yani hata watatu wanne quality.
Mkono mnaelekea sasa katika mechi zenu za kimataifa, namna ambavyo Simba ilivyocheza, unajiona katika hatua ya robo finali?
Mimi Simba naipa asilimia 45. 55 na mwachia Mungu. Simba mimi nampa asilimia 45, tukifuzu sawa. Sisi tushapotea. Yaani kwenda kule katika ile hatua ile, yani inahitaji mambo, kwa sababu kipindi kile wakati sisi tunafanya maajabu, tulikuwa tunacheza na nani? Na ndio maana mimi hata Yanga alipofika finali ya shirikisho, mimi sijapinga Yanga mimi kufika shirikisho na rekodi tayari ishawekwa. Alicheza na nani mpaka Yanga anafika pale? Kwa hiyo mwa msimu huu wale watu ambao wanagombania nao Simba wote wana balaa. Yaani kikwazo ndio kinaanzia hapo. Yaani issue sio kuvuka. Issue unaocheza naye pia vile anahitaji nafasi. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi ndio maana Simba nimempa asilimia 45. Akivuka sawa, asipovuka pia ewa, lakini huku naye vile vile nikimwombea jirani yangu naye asivuke. Kwa sababu akivuka pointi zinaweza
Zikaongezeka.
zikaongezeka. Yaani wale ni hao, si watutoe pale. Na wakishakaa pale ndio shughuli imeisha. Na ndio maana sasa wale pale wanachokifanya, rais wao anapiga bla bla, anatutoa kwenye reli. Ukija na wao pia wasemaji wao vile vile pia nao tishia nyau, mchezaji wetu mnamwachia hamwachii. Umeelewa eh? Yaani ukiangalia ukienda kusiku kwenye media pia anapiga propaganda. Nia na mazumuni nyinyi ni kuwatoa kwenye reli. Yaani mpaka sasa hivi nyinyi hamwezi kujua jasusi ni nani. Sababu kiongozi wao ukimuuliza mimi anakuambia mimi sifurahishwi na migogoro ya Simba. Si umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Lakini ile yote ni nyinyi kuwatoa kwenye reli. Ogopa sana kiongozi anaopenda sifa. Umeelewa? Ogopa sana kiongozi anayependa sifa. Yaani yule engineer kama unamuona Paul Makonda, John Pombe Magufuli, ndo kaliba ya watu wale. Ogopa sana hao watu. Ukiona kiongozi yote anapenda sifa, huyo kiongozi, yani huyo kiongozi, yani huyo ni shida.
Young Africans leo anacheza.
Mimi Yanga nawapa Yanga kushinda. Yanga waga wakionaga kikombe na nyakati kama hizi, kwa sababu kama Yanga sasa hivi ikisema ianze kupoteza vikombe pia lizimu yao pia itashuka. Kwa hiyo Yanga mimi naona anaenda kushinda mechi. Kama wewe una mzigo wewe wekee tu Yanga. Labda tu waamue tu kuachania watu mikeka, maana sasa hivi watu sasa hivi wanabeti bwana. Hata timu ya Tanzania watu waliiua. Watu sasa hivi wapo sana kimaslahi. Sasa kama mtu yuko lazi kuiua Simba mtu apate hela. Alafu mchezaji umlipe mwisho wa mwezi atakubali kutumikia Simba? Wewe nikuulize swali. Kama watu wanaiua timu ya taifa, yani nchi yako wewe, nchi yako mzalendo wa kweli kama mimi Rajabu Mkono. Au sio bwana? Mtu anaiua Tanzania mradi apate hela. Mechi na Morocco. Umeelewa sio vizuri? Mtu anatia hela, mtu anatia milioni 10 apate milioni 20. Mchezaji kama hujamlipa hela alafu anasikiza kabisa Jeruti kaweka bilioni 29 atacheza mpira. Alafu wewe mshahara umpi? Hivi vitu viende vyote kwa pamoja. Yaani mchezaji apewe haki yake, uongozi ufanye kazi yake, kocha afanye kazi yake, alafu unganisha unapata kitu kilichokuwa bora. Sasa hivi mapenzi hamna kwenye kazi kila sehemu. Yaani sasa hivi tu kuna ujamaa, sio mapenzi. Mapenzi sasa hivi hamna. Yaani mpaka mwanamke kama una hela ujue mapema tu anaondoka. Umeelewa eh? Lakini ukiwa na hela wewe utapendwa, wewe utakiwa mpaka maji ya iliki ya mdalasini kila kitu.
Angel huyo.
Yaani kila kitu. Umeelewa? Lakini kama ukiwa mwenzangu na mimi, changamoto, yani atakusumbua tu. Hakuna mapenzi ambayo kwa sasa hivi mapenzi bila hela hamna.
Shukrani sana Mkono.
Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo mimi ninachopenda watu ipambanie Simba, ni timu yetu, ila mimi nawapongeza sana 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 viongozi wa Simba. Kama kweli jukumu lao lilikuwa kujivunja mechi na Azam, mimi nawapongeza mno. Yaani tungefungwa kule na Yanga ingopo hatari sana, baki tubaki mara 7 sio mchezo.
Umeona ile video ambayo inasambaa mtandaoni, Ally Kamwe baada ya Simba kuondolewa na alikuwa anafanya kama analia.
Na ndio maana nimekwambiaje kuanzia Ally Kamwe, Pivadinho, yule Alwatani, si rais wao. Wao lao hili. Kule ukienda kwa rais wao, yeye anakwambia mimi sifurahii Simba jinsi inavyoendesha na migogoro yao. Ile maana yake nini? Ile maana yake ni kukutoa tu katika reli. Umeelewa sio vizuri? Yaani ile maana yake nini? Ni kukutoa tu kwenye reli. Yaani wewe hujui pa kushika wapi. Ukija naye huko Ally Kamwe, Simba kashachukuliwa chuma mbili. Nimeniona ile leo ananyang'ania hivi, ana machozi kama vile anamtoka lakini anacheka. Umeelewa eh? Kwa hiyo ile yote ni kuwatoa kwenye reli. Kwa hiyo viongozi wa Simba, kweni makini sana. Yaani msituletee wachezaji wa kujaribu. Yaani chukua mchezaji wa kabisa, huyu mchezaji. Yaani ujue mchezaji Santemo anaweza baka kafanya vizuri Uganda. Lakini ligi ya Uganda ligi yetu tofauti. Umeelewa sio vizuri eh? Anaweza kufanya vizuri Malawi, ligi ya Malawi na hapa tofauti.
Umeelewa sio vizuri? Falsafa ya Malawi na hapa tofauti. Ushanielewa sio vizuri? Kwa hiyo unakuta mchezaji mzuri anafunga, akija hapa afungi. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo cha kufanya, mimi naamini Simba kama Simba, sisi bado hatujaanguka. Tuongee na wachezaji wetu wa zamani ambao wanacheza katika vilabu vingine, tuwarudishe. Hawa wachezaji ambao walikuwa wazawa wazao, wengine walikuwa kwenye klabu sasa hivi wote toeni. Kama Kichuya sasa hivi ana timu, rudisha. Ibrahim Ajibu ongea naye, rudisha. Saidi Ndemla rudisha. Abdalla Seseme Ugo rudisha. Umeelewa? Jonas Mkude rudisha. Protos Chama rudisha. Waje waipambanie nembo. Nembo ile nembo inapotea.
Ina maana wachezaji wa sasa hivi hawana uchungu na.
Hawana uchungu. Sasa wewe hivyo nikuulize swali. Yaani wewe mimi uniekee Mutale hapa. Mutale hapa anakula milioni 40. Sasa milioni 40 si bora tumgee Kichuya milioni 5. Yaani hiyo 40 bana anakula Mutale. Mgee Kichuya, Kichuya anaanza kupata goli 5 msimu mzima. Kichuya anakupa hiyo milioni 2, milioni 7, mgee Ibrahim Ajibu, Ibrahim Ajibu wewe bwana, wewe ndo namba 10 bora nchi hii. Hebu tufanyie kazi msimu huu. Waturudishie wachezaji wetu, wale wachezaji wamepita Simba wanaumia na Simba. Mimi sikufichi. Wale kina Ndemla, kina Ibrahim Ajibu, wale wote wanaumia na Simba. Yaani wanatamani leo kesho wapigane hata viongozi, watu turudisheni sisi tupambanie nembo. Umeelewa? Sio tunang'ang'ania wachezaji hawa wa kigeni kigeni, afu wanakuja hapa na kipindi kama hichi. Yaani kipindi kama hichi, kipindi cha engineer, mtu ambaye anapenda sifa, unahitaji mchezaji mzalendo kuliko kitu chochote. Na hata mchezaji ukiona akasimama na engineer, huyo mchezaji atakuwa afukuzwe klabuni. Yaani huyo hafai kabisa. Engineer sio mchezo, engineer ana balaa. Yaani yule ana balaa ndani, ana balaa nje na kashatujua. Yaani ubaya wake yule sisi yule kashatujua. Mpira Tanzania unataka, na ndio maana hata yule alivyoingia katika mpira alisema nikikosa ubingwa niulizeni. Kweli aliulizwa, alikosa ubingwa. Umeelewa sio vizuri? Akaja msimu wa pili akabeba ndoo tokea pale yule mwamba. Umeelewa sio vizuri? Kwa hiyo sisi tunaweza tukatafuta mchawi na nini na nini. Kwanza turudishe kwanza wachezaji wetu kwanza ambao walipita Simba B wapo. Wakina Barasa Seme rudisheni. Mwambie nyinyi sikilizeni, hii timu inapotea. Hebu njoni mpambanie jahazi. Ile mechi ya jana, ile mechi ya Azamu ile kama winga Kichuya, winga HD. Namba 8 Said Ndemla, 6 Mkude. Azamu anakufa ile mechi. Mimi nakwambia anakufa Azamu. Lakini wachezaji wanarukaruka tu hawaeleweki, Mpanzu mpira anarudisha nyuma, ile mpira gani wewe unatuletea sisi?
Shukrani sana.
Mutale mpira na anarudisha nyuma inakuwaje? Sasa hiyo hela ambayo unamlipa Mutale, mlipe Kichuya. Umeelewa sio vizuri? Hiyo hela ambayo sio unamlipa Alassane Kante, mlipe Ndemla. Njoo tufanyie kazi. Nyinyi hapa mmepita Simba, hii timu inapotea. Umeelewa? Lakini sio unang'ang'ania wachezaji ambao wa kimataifa unaleta hapa, afu unaangalia wachezaji wenyewe wote pua. Pale Simba ukiangalia wachezaji pale hawafiki hata wanne. Yaani ukiangalia kabisa wachezaji ambao kuchezea Simba hata wanne pale hawafiki wa kigeni. Yaani mwenye quality labda mtu mchukue Kamara, yule ni Luki yule pale yule, na huyu hapa Nabi Kamara huyu tena huyu hapa Nabi Kamara huyu mtoe kwenye midfield umrudishe namba yake ya asili fullback namba 3. Ndo anafiti. Umeelewa? Lakini waliobakia wengine wote hamna kitu. Na labda kidogo na Jani Chazioua.
Shukrani sana mkono.
Umeelewa? Kwa mimi nashukuru, naendelea kupambania Simba. Mwenyezi Mungu ni mwema, au sio bwana? Tuendelee kupambania timu yetu. Lakini mimi nawasihi wana Simba. Tumeipenda wenyewe. Lazima tupambanie Simba, tusichoke kuipambania Simba hata kama ikiwa mbovu. Mshabiki wa kweli ni yule ambaye anaipambania timu yake. Shujaa wa kweli ni yule ambaye anakufia vitani. Tuipambanie Simba.
Shukrani sana.
Haya, karibuni sana.